العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا عليم يا حليم. أما بعد، baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Alfiqhu Almuyassar fi Dawi Alkitabi Wassunna, kitabu kilichoandikwa na nukhbatun min alulama, wateule katika maulama, jazahumullahu anna wa anil muslimina khaira. Tumefika katika albabu rabi, mlango wa nne, fi sifati lhaji wal umra, kuhusiana na sifa ya hija na umra. Na tumeanza katika darsa iliyopita na hivi sasa insha Allah tunaendelea na sifa hiyo au namna ya utekelezaji wa ibada ya hija na umra. Tunaendelea ni hapo, thumma yakhruju ila Safa, ndiyo mashaka. Kwa ibada ya mtu kuhirimia ibada hii ya hija na umra katika miqati pale na kusema labbaik allahumma umra au labbaik allahumma hajjan, na kuleta zile talbia labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Baada ya kuzileta zile basi atakuwa anaanza tawafu. Akishafika Makka atakoga, atazunguka tawafu mizunguko saba. Alafu baada ya hapo sasa atasali rakaa mbili zile, atakunywa maji ya Zamzam kama tulivyoeleza katika darsa iliyopita. Baada ya hapo sasa ataanza kwenda katika Safa na Marwa au kwenda sa'i au mas'a, sawa eh? Kwa hiyo wanasema wanazuoni rahimahumullahu taala, thumma yakhruju ila Safa, kisha atatoka kuelekea katika mlima wa Safa. Wa yaqra'u qawla Allahi azza wa jalla, na atasoma kauli yake Allah azza wa jalla, inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika Safa na Marwa ni katika alama zake Allah jalla waala, katika alama za utukufu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akishapanda pale, kashauona mlima ule pale, basi atasoma. Na sasa hivi mlima umewekwa kama alama tu hivi, lakini unapanda hasa kwenye taizi, yani sehemu zote zimetiwa mataizi. Kwa hiyo unapanda mpaka juu, sehemu ndogo imezingirwa hivi kuonyeshwa ile alama tu kwamba hapa palikuwa pana mlima. Kwa hiyo ukishauona ule pale ndio unasema inna safa wal marwata min sha'airillah, sawa eh? Thumma yarqa as-safa, kisha atapanda katika ule mlima wa Safa hatta yara albayt, mpaka ataona ile nyumba, yani Alkaaba kule ataiona, sawa eh? Atapanda ule mlima mpaka ataona ile nyumba ya Alkaaba. Kwa maana akishapanda hivi alafu anageuka huku nyuma alikotoka ndio iliko hii Alkaaba. Wayastakbilu alqibla, na ataelekea qibla. Wayarfau yadaihi, na atanyanyua mikono yake. Wayaqulu, na atasema Allahu akbar thalathan, mara tatu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sawa eh? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu Wa nasara abdahu wa hazama alahzaba wahda, atasoma dua hiyo, sawa eh? Au dhikri hiyo ataiomba. Yafalu dhalika thalatha marrat, atafanya hayo mara tatu. Wayad'u bainaha tawila, na ataomba baina ya ile dua hii dhikri hii, ataomba kwa muda mrefu, ataomba kwa muda mrefu. Lakini kwa mazingira ya siku hizi ukisimama kidogo tu askari, yalla yalla, haji yalla, haji haji, sawa, watu wengi. Kwa hiyo utafanya matayasara, sawa eh? Utafanya matayasara ili usije ukajiingiza wewe na kuwaingiza wengine katika mashaka na matatizo. Tayari eh? Tayib. Kwa hiyo ukishasimama pale unaelekea Alkaaba tu utasoma ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, yani hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Lahul mulku wa lahul hamd, ufalme ni wake na sifa ni zake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na juu ya kila kitu ni muweza. La ilaha illa Allah wahda, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah pekee. Anjaza wa'dahu, amepitisha ahadi yake. Anjaza wa'dahu, amepitisha ile ahadi aliyoiweka. Wa nasara abdahu, na akamnusuru mja wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hazama alahzaba wahda, na akashinda vikundi peke yake. Wa hazama alahzaba wahdahu, na akashinda vile vikundi vilivyokusanyika kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, kavishinda peke yake Allah jalla waala. Kwa hiyo atafanya hayo mara tatu, lakini yad'u bainaha, yani akishamaliza hapa tena ataomba dua, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Mfano tu wa dua hiyo, sawa. Ima atasoma hiyo au atasoma nyingine. Akishamaliza ya rabbana atina fid dunya hasana, alafu atarejea tena la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul mpaka mwisho, alafu ataomba tena rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati, sawa. Alafu atarejea tena la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, sawa. Atafanya hivyo mara tatu. Kwa hiyo yafalu dhalika thalatha marat, atafanya hivyo mara tatu. Wayad'u bainaha tawila, na ataomba katikati yake kirefu au kwa urefu. Lakini kama tulivyosema, wakati mwingine sunna unaifupisha ili usije ukaingia katika mashaka. Thumma yanzilu mashiyan ila almarwati, kisha atateremka mlima ule kwa kutembea kwa miguu, sawa eh? Huku anatembea kikawaida kuelekea sasa katika mlima wa Marwa, sababu milima ni miwili, kuna mlima wa Safa na mlima wa Marwa, tayari. Kwa hiyo ataanzia huko Safa, alafu atateremka atakwenda mpaka mbele huko, ndo kuna mlima mwingine wa Marwa upo. Wayasaa baina almilaini alakhdaraini sa'yan shadida, na atakimbia baina ya zile alama mbili kijani zile, yani kuna mistari miwili hivi ya taa zimewekwa yani kama hizi taa za zamani zile za refu zile eh? Sasa ziko refu hivi kijani zimewekwa huku mpaka huku na huku mpaka huku. Kwa hiyo ukifika hapo ndo unaambiwa wayasaa baina almilaini alakhdaraini, na atakimbia baina ya hizo alama mbili kijani, sa'yan shadidan, mbio kali sana kwa wanaume. Lakini kwa hiyo ukifika hapo unapiga mbio kuonesha kwamba mwanamume au mu'min anatakiwa awe ni qawi, ni mwenye nguvu, sawa eh? Almuminu alqawiyu khairun wa ahabbu ila Allah, mumin mwenye nguvu ni bora na anapendeza zaidi kwa Allah min almumini dhaif, kuliko muumini dhaifu. Tayari fa fi kullin khair, lakini katika kila mmoja kuna kheri zake lakini ukiwa una nguvu ni vizuri zaidi. Tayeb. Anasema hapa wadhalika lirijali duna nisa, na sunna hii ni kwa wanaume tu bila ya wanawake.
Wanawake hawahusiki. Wanawake ni watu wa stara, hawatakiwi tena kurukaruka pale na miili yao eh. Sasa kwenye ibada ndio hivyo, sikwambii tena katika mambo ya mubaha huko, ikawa wanawake tena wanarukaruka kucheza mipira mbele ya wanaume, mazoezi na miili yao inajulikana eh, inakuwa kama vile wanajifedhehesha na kusababisha fitna eh. Kwa hiyo wanawake hawatakiwi kabisa kurukaruka mbele za wanaume wakaonekana maumbile yao. Jambo hilo halitakiwi kwa wanawake, labda watapofanya wenyewe ndani hakuna tatizo, lakini ikiwa kadamu nas jambo hilo halifai kabisa. Tayib. Kwa hiyo thumma yamshi hatta yarqas almarwa, kisha akishapita hizo alama mbili ziko katikati hapo baina Safa na Marwa, akishazipita tu atatembea kikawaida. Thumma yamshi, kisha atatembea kikawaida hatta yarqa almarwa, mpaka apande mlima wa Marwa eh? Hatta yarqa almarwa, mpaka apande mlima wa Marwa. Fayasnau tayib, fayasnau alaiha mithla ma sanaa ala Safa, kwa hiyo atafanya pale juu yake kama yale aliyoyafanya katika mlima wa Safa, vile zile dua adhkari zile la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd mpaka mwisho wake, na ataomba dua mara saba tayari hapo eh. Wa hadha shawtun, na huu utahesabika kwamba ni mzunguko mmoja kutoka Safa mpaka kufika Marwa ni mzunguko mmoja. Thumma min almarwati ila Safa, kisha akitoka huko Marwa kuja zake huku Safa, akishafika shautun akhar, inahesabika kwamba ni mzunguko mwingine huo. Sawa, akishafika huku itakuwa ni mzunguko mwingine. Hatta yatimma sayu sab'atu ashwatin, mpaka itimie ile saa ile, ndio hiyo kutembea hiyo baina Safa na Marwa mizunguko saba, mpaka itimie mizunguko saba. Kwa hiyo akitoka Safa mpaka Marwa ni mmoja, Marwa mpaka Safa ni wa pili. Kwa hiyo ataanzia Safa na atamalizia Marwa wa saba kule, wa saba atamalizia Marwa. Na hii ni tofauti na ile kuzunguka Alkaaba. Alkaaba pale unapoanzia ukiishia pale ndo una hesabu moja kwenye ile Hajarul Aswad. Ukianza pale kwenye Hajarul Aswad huhesabu mpaka ukifika pale ndo unahesabu moja hiyo, sawa. Ukizunguka ukirudi tena mbili hiyo, sawa. Kuna watu hawakupata maelekezo ya wale viongozi walipokwenda Safa na Marwa, basi wakaona kama vile tawafu unapoanzia ndo unapoishia eh? Kwa hiyo wakaenda Safa Marwa mpaka huko Safa moja eh? Kwa hiyo wakenda mpaka akarudi ya pili. Kwa hiyo hatimaye wakazunguka mara 14, wakazunguka mara 14 taabani nafsi zao, na yale masafa si madogo eh? Masafa si madogo. Kwa hiyo mara zote ni vizuri ukafuata maelekezo ya wale wanaokuongoza, sawa eh? Ni vyema ukafuata maelekezo ya wale ambao wanakuongoza katika ibada hii, na hasa ikiwa ni mara ya kwanza, ni vyema usijifanye unajua sana, utakuja kupotea na kuharibu ibada yako. Na wengine wao ile Safa na Marwa hawakuiona, walipoteana, kwa sababu kule kupoteana ni kawaida kwa sababu ya msongamano. Basi wakapanda juu huko msikitini kule. Sasa kule watu wanafanya tawafu ile kwa wale wanaotembea kwa vigari na nini, lakini mzunguko unakuwa mkubwa, sawa, sababu msikiti ule ni wa duara kwa kufuata ile Alkaaba. Kwa hiyo wakaona hapa ndo Safa na Marwa, kwa hiyo wakazunguka mara saba kule tawafu nyingine, sawa. Wanarudi taabani, saa ilikuwa ni kubwa sana. Wapi? Ah, kule juu, kule juu kivipi? Kaambiwa hapana, Huko siko, inabidi mrudi kwanza, mrudi tena. Naona kazi inakuwa ni mtihani, na ikishapita muda mkubwa inabidi uanze tena tawafu na saa tayari. Kwa hiyo ni vyema kupata maelekezo. Anasema hadha sa'yu lhaji lilmufridi walqarini, anasema na hii ni sa'i ya hija kwa anayefanya ifradi peke yake, kwa maana anayefanya hija tu peke yake, walqarin, na yule ambaye anayeambatanisha hija na umra. Wala yatahallalani ba'dahu, na wala hawatohalalika baada yake, yani kutoka katika ile kifungo cha ihram. Sawa, yani hawa ambao wanaofanya ibada kwa njia hii ya ifrad na qiran, hawa wao hawatopata tahallul, yani hawatohalalika kufanya yale mambo yaliyokatazwa kwa mtu ambaye amehirimia, ndio ya la yatahallalani baadahu, bal yabqayani biihramihima, bali watabaki na ihramu zao zile zile. Sawa, watabaki na ihram zao zile zile, na inakuwa kuna uzito. Sawa. Wa hiya sa'yu al-umrati lilmutamatti, lakini hii sa'i hii ni ya umra kwa yule anayefanya tamattu, kwa yule ambaye anayefanya tamattu, kwake yeye hii inakuwa ni sa'i ya umra. Sawa, kwake yeye hii inakuwa ni sa'i ya umra, kwa maana akishamaliza ile, yule anayefanya tamattu, na mara nyingi mahujaji wengi wanafanya hii sababu ndio yenye wepesi. Kwa hiyo ikifika pale tunafanya ile tawafu na sa'i, alafu ukishanyoa au kupunguza nywele tena, wewe unarudi raia wa kawaida. Ndio hiyo tamattu. Unasubiri mpaka ifike mwezi 8 funguo tatu ndio uhirimie hija. Lakini hawa ambao walinuia ifradi na qiran, wao hata kama washamaliza ile umra hawatahalal, hawanyongwa, wanabaki na ihram zao. Kama wamefika pale mwezi mosi, wanasubiri wiki nzima ndo wahirimie hija. Sawa, yani aendelee na ile hija. Kwa hiyo kipindi chote hichi ana kama ana shuka zake zile anadumu nazo, kwa hiyo ndani yake kuna uzito kidogo. Sawa. Kwa hiyo ndio maana watu wanashauriwa kufanya hii tamattu. Tayari eh? Wayatahallalu almutamattiu min umratihi, na atahalalika huyo anayefanya tamattu kutoka katika ile umra yake, bitaksiri sha'rihi, kwa kupunguza nywele zake kama tulivyoona eh? Shapunguza nywele zake, basi yeye anahalalika, anavua ile ihramu, anavaa nguo za kawaida, kila kitu kama kawaida, anajitia manukato na kadhalika. Kwa hiyo bitaksiri sha'rihi, kwa kupunguza nywele zake. Thumma yalbasu malabisahu, kisha atavaa mavazi yake kawaida. Hatta idha kana yauma tarwiya, mpaka itakapokuwa siku ya tarwiya ambayo wahuwa yaumu thamini min Dhilhijja, nayo ni siku ya 8 katika Dhulhijja, mwezi wa mfungo tatu. Ahrama almutamattiu bilhaji min makanihi, atahirimia huyo anayefanya tamattu huyo kuhirimia hija kutoka ile sehemu yake aliyopo. Kwa hiyo na inakuwa aghlab ni hotelini pale, ya hotelini. Kwa hiyo unahirimia pale ulipo, hiyo siku ya mwezi 8. Wakadha ghairuhu min almuhillina bimakkata wa qurbiha, au na vile vile wengineo katika wale ambao wanaokaa pale Makka na karibu yake pale waliozunguka, wote watahirimia katika majumba yao. Sawa, wote watahirimia katika majumba yao. Akasema wayustahabu lahu, na inasuniwa kwake yeye, an yafala ma faalahu inda almiqati, kufanya yale aliyoyafanya katika miqati.
Katika ile sehemu ya kuhirimia, min al-ightisal, kama vile kukoga, sawa eh? Kabla ya kuhirimia atakoga, watatayubi, na kujitia manukato mwilini, watanadhufi, na kujisafisha mwili, kila kinachotakiwa kusafishwa mwilini kisafishwe, sawa eh? Wayatawajjahu jamiu lhujaji ila Mina mulabbina, na wataelekea mahujaji wote Mina huku wakileta talbia. Talbia ndio ipi basi? Talbia ndio ipi? Naam, labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika. Kwa hiyo hiyo itakuwa inasomwa kwenye mabasi hapo, watu wanaelekea huko, itakuwa wanasoma. Wayusalluna fi Mina, na watakuja kuswali pale Mina. Katika Mina ni eneo ambalo lina mahema na kila watu na mahema yao. Kwa hiyo mnaambiwa hema lenu hili hapa, huku wanaume huku wanawake, na mnaingia na vigodoro vyenu pale na mazulia, sawa eh? Tayib. Kwa hiyo pale Mina watasali adhuhuri, yusalluna Mina adhuhra wal asr, watasali adhuhuri na lasiri, wal maghriba wal isha, na magharibi na isha eh? Wal fajr, na alfajiri, biqasri rubaiyati min ghairi jam'in, kwa kupunguza zile sala za rakaa nne pasi na kuchanganya, sawa eh? Biqasri rubaiya, kwa kupunguza zile sala za rakaa nne min ghairi jam'in, bila ya kuzichanganya. Yani sio kama vile msafiri anachanganya dhuhuri na alasiri na magharibi na isha. Pale kila sala kwa wakati wake, sawa eh? Kila sala kwa wakati wake, isipokuwa zile za rakaa nne, adhuhuri, alasiri na isha, atazisali rakaa mbili mbili. Tayari eh? Ndiyo sunna alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma fi sabihati alyawm at-tasi'i, kisha katika asubuhi ya mwezi tisa. Sasa kisha katika asubuhi ya mwezi tisa, yasiru alhaju ila Arafa, atakwenda alhaji katika viwanja vya Arafa mwezi tisa. Fa in tayassara lahu an yanzila binamira, ikiwa itawepesika kwake yeye kuteremka au kushuka eneo linaloitwa Namira, ila zawali, mpaka wakati wa kupinduka jua dhuhuri, fahasanun, basi ni jambo jema. Sawa eh? Ikiwa ataweza kushuka katika Namira. Sasa hivi kuna Masjidi Namira, akiweza kushuka hapo kwanza mpaka dhuhuri ikiingia, basi ni jambo zuri. Na kwa miaka hii si rahisi kuelezana, sawa. Mkishatolewa pale Mina moja kwa moja mnawekwa kwenye mahema yenu ya Arafa mpaka jua likishazama, tena mnakuja kuchukuliwa. Na hii kuondoka Maka pale mwezi 8 pia nayo ni ngumu vile vile, kwa sababu kutokana na ile msongamano, sema kwamba watu wote waondoke pale siku hiyo asubuhi, misongamano mabarabarani. Kwa hiyo wanakuwa wanaleta mabasi usiku kuamkia huo mwezi 8. Kwa hiyo kuondoka inakuwa mwezi 7, mnafika kule mwezi 8 usiku kuamkia mwezi 8, nakaa tena mpaka na hiyo siku ya Arafa uondoke siku asubuhi, mnaondoka usiku vile vile, hiyo mwezi 8 kuamkia 9 usiku mnaondoka kuelekea huko Arafa, kutokana na ile kuepusha misongamano, baadaye inaweza ikaleta hatari kama ilivyotokezea miaka ya nyuma, watu kukanyagana na nini, kufariki. Nafikiri tulisikia kipindi kile. Naam. Tayib. Kwa hiyo wa idha zalat ash-shamsu, na litapopinduka jua, khataba al-imamu, atahutubu kiongozi imamu, au naibuhu, au naibu wake, khutbatan qasiratan, khutba fupi, atahutubu khutba fupi. Thumma yusalli adh-dhuhra wal asra, Kisha hapo sasa atasali ya dhuhuri na laasiri qasran wa jam'a, kwa kuzipunguza na kuzichanganya. Atasali ya dhuhuri na laasiri kwa kuzipunguza na kuzichanganya. Fi wakti dhuhuri, katika wakati wa dhuhuri. Thumma yadkhulu Arafa, kisha ataingia katika viwanja vya Arafa. Thumma yadkhulu Arafa, kisha ataingia katika viwanja vya Arafa. Kwa hiyo siku ya Arafa ile ndiyo utachanganya dhuhuri na laasiri, ili upate muda mzuri wa kuomba dua siku ile tena. Tumefahamiana eh? Tayeb. Kwa hiyo inshallah tutakuja kuendelea hapo na katika darsa ijayo biidhnillah. Kwa leo tufikieni hapo, wallahu a'lam, sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Naam, huku tumefikia wapi kwenye kitabu chetu kidogo? Kurasa ngapi? Naam, eh? Almartabatu thalitha, ukurasa ngapi? Tayib. Qala almuallif rahimahullah ta'ala, almartabatu thalitha, daraja ya tatu ya dini ambayo ni al-ihsan. Ihsan, tumeona daraja ya kwanza ni al-Islam, daraja ya pili al-iman, daraja ya tatu al-ihsan. Sema ruknun wahidun, ihsani ni nguzo moja. Wa huwa nayo an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, ni kumwabudu Allah kama kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, basi kama humuoni basi yeye ana kuona. An ta'budu Allaha kaannaka tarahu, ni kumwabudu Allah kama kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, kama wewe humuoni, fa innahu yaraka, basi yeye anakuona. Yani unamuomba, unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama yuko mbele yako. Wadalilu qauluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake Allahu jalla waala aliposema, inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw, hakika Allah yuko pamoja na wale waliomcha yeye, walladhina hum muhsinun, na wale ambao wao ni wenye kufanya ihsani. Inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw, hakika Allah yuko pamoja na wale waliomcha yeye, walladhina hum muhsinun, na wale ambao wao ni wenye kufanya ihsan, wenye kufanya wema. Ya ihsani ndio hiyo kumwabudu Allah kama unamuona, kama humuoni basi yeye anakuona. Wa qawluhu, na kauli yake Allah jalla waala aliposema, watawakkal ala al-azizi rrahim, na mtegemee mwenye nguvu na mwenye rehma. Watawakkal ala al-azizi arrahim, amtegemee Mola mwenye nguvu na mwenye rehma. Alladhi yaraka hina taqum, ambaye anayekuona wewe wakati unaposimama kuswali. Sawa, mtegemee huyo Mola ambaye anakuona wewe wakati unaposimama kuswali. Wataqallubaka fi sajidin, na migeuko yako miongoni mwa wenye kusujudu, yani wenye kuswali. Wataqallubaka fi sajidin, na migeuko yako miongoni mwa wenye kusujudu, wenye kuswali. Tayari anaona migeuko yako. Innahu huwa as-samiu al-alim, hakika yake yeye ni mwingi wa kusikia na ni mwingi wa kujua, mwingi wa ilmu. Yani ukifanya ibada ujue kwamba Mola wako anakuona, anakuona ukisimama, anakuona ukisujudu. Wewe mtegemee. Wewe fa in lam takun tarahu fa innahu tarahu. Wa qawluhu, na kauli yake Allah jalla waala aliposema, wama takunu fi sha'ni, na hui katika jambo lolote lile, Wama takunu fi sha'nin, na huwi katika jambo lolote. Wama tatlu minhu min Qur'ani, na wala husomi humo katika Qur'ani yoyote, sehemu yoyote katika Qur'ani huisomi. Wala ta'maluna min amalin, na wala hamfanyi amali yoyote, tendo lolote hamlifanyi. Illa kunna alaikum shuhudan, isipokuwa sisi tunakuwa juu yenu ni mashahidi, isipokuwa tunaona. Idh tufidhuna fihi, pindi mkiliingia jambo lile, pindi mkiliingia jambo lile, sisi tunaliona, tunalishuhudia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anambia kwamba hui katika jambo lolote, husomi chochote, hufanyi jambo lolote, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni shahidi wa jambo hilo. Nafahamiana vizuri eh? Kwa hiyo hizo ni dalili zinazoonyesha al-ihsan na maana yake. Kwa hiyo inshallah kuna hadithi refu hapa, dalili min sunna, ambayo hiyo inshallah tutakuja kuiangalia katika darasa ijayo, hadithi ya Jibril hiyo. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda, khudh bi aydina lil birri wat taqwa. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.